Kwenye chaneli yetu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, so guys, anyway. So habari ya leo inatoka kwa mrembo Hamisa Mobetto ambaye anasema miezi ya karibuni amejitosa kwenye maombi mazito ili Mungu amsaidie kupata mume wa kumuoa, lakini kamwe yupo tayari kuolewa na mwanaume hohehahe asiye na hela na hali wala mali. Ukitaka kumuoa single mother huyo na watoto wawili lazima mfuko wako huo umetuna maburungutu ya kutosha. Kwa mujibu wa mitandao ya nchini Kenya, Mobetto anasema yeye tayari anafanya kazi kwa bidii kuweza kujihudumia vizuri na watoto wake wawili. Kwa hiyo hawezi kukuelewa mwanaume ukiwa huna mbele wala nyuma kiuchumi, kujidai unampenda. Je, utamhudumiaje na familia yake? Mobetto pia amesema hakubaliani na suala mwanaume kutokuwa vizuri kiuchumi kwa sababu maandiko yanasema lazima mwanaume aiangalie na kuhudumia familia vizuri. Pia Mobetto amesema hakubaliani na suala kuanzisha mahusiano na mwanaume kapuku alafu ndio muanze kupambana pamoja muwe vizuri kipesa, hilo kwake hapana, labda kwa wanawake wengine. Mwanadada huyo amesisitiza kuwa pesa ndio kila kitu kinachompa furaha zaidi katika maisha na hajawahi kuthubutu kuwa katika mahusiano na mwanaume maskini na wala haitokuja kutokea kwake. Ameingia ndani kwa kueleza kwamba wanawake wanaokubali kuolewa na wanaume maskini ni sawa na kujitakia kuingia katika maisha ya kimaskini. Anasema pesa sio kila kitu katika maisha, lakini karibia kila kitu kinazungukwa katika mhimili wa pesa. Hivyo pesa ina umuhimu mkubwa zaidi. Akaendelea, kipindi cha nyuma aliwahi kukaliliwa akisema lengo lake ni kuja kuolewa na mwanaume wa kizungu. Hata hivyo bado haijajulikana sababu ya kutokumpata mume mzungu hadi sasa kiasi cha kuingia katika maombi kama ilivyoripotiwa. Anyway guys, hayo ni maneno ya mrembo Hamisa Mobetto. Sasa wewe una lipi la kukomenti kutokana na hicho alichokiongea mrembo huyu? Na hivi siku za karibuni kama unavyoona ameachia picha mpya akiwa na watoto wake akionyesha walivyokuwa. Huyu ni Baby Fancy ambaye amezaa na Majizo. Hapa akiwa yeye mwenyewe mwezi mtukufu kama unavyoona. Hapa akiwa na watoto wake wote wawili, akaandika "I am a mother first before I am anything", yani mimi ni mama kwanza kabla ya kitu chochote kile. Yes guys, anyway, ona lipi la kumwambia mrembo Hamisa Mobetto ambaye kwa kipindi hiki amekuwa akitulia sana, hana purukushani, hana skendo, hana mbilingi mbilingi. Ametulia sana mpaka juzi alipofanya interview hiyo na kusema kwamba yeye hataki kuolewa na mwanaume maskini. Anyway guys, comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, au sio guys?